Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa mpenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, lakini mwaka 1974. Mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000, 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Soap au METL that time. Mimi nimerudi, nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wamesema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba? Hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka nikaende nikagombee ubunge, nisaidie wana Singida kupeleka maji, huduma za afya na kadhalika kadhalika. Hapo ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea na rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Hapo anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita, hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mi sina shida. Kwa nini? Mi naona kwamba unajua sisi kuexcel na lazima na wao.